Wanafunzi wa chuo kikuu cha Moi wana matumaini ya kurejelea masomo yao kuanzia Jumatatu tarehe 2 wiki ijayo baada ya wahadhiri na wafanyakazi wengine wa chuo hicho kusitisha mgomo wao uliodumu kwa takriban miezi 3.
Mtazamaji, hii inatokana na kutia saini kwa mkataba wa makubaliano baina ya wafanyakazi, usimamizi wa chuo hicho na serikali.
Mwanahabari Steve Keter alifuatilia shughuli hiyo iliyoongozwa na waziri wa elimu Julius Ogamba.
Julius Ogamba.
Kwa zaidi ya saa 4, viongozi wa miungano ya wafanyikazi wa chuo kikuu cha Moi, viongozi wa kitaifa wa miungano hiyo wakiongozwa na katibu wa muungano wa UASU Constantine Wesonga, uongozi wa chuo hicho wakiongozwa na naibu chansela Profesa Isaac Kosgei na wawakilishi wa serikali wakiongozwa na waziri wa elimu Migos Ogamba walijadiliana jinsi ya kusitisha mgomo huo ambao ililemaza shughuli za masomo chuoni humo. Baada ya kukubaliana katika kikao cha faragha, walitoka nje kutia saini makubaliano hayo mbele ya wafanyikazi na wanafunzi wa chuo hicho kilichoanzishwa miaka ya 80.
And with the approval of Moi University Chapter Executive, I want to declare that the strike is over. I want to impress upon dons of this university to report to work on Monday.
We have come to the successful conclusion of the strike or the industrial action, and normalcy has resumed. And I want to commit myself upfront that we will follow the return to work formula to the letter.
Today, I am standing here addressing you, supporting you, promising you a new dawn for Moi University.
Hata hivyo, waziri wa elimu Julius Ogamba alionya kwamba serikali itawachukulia hatua za kisheria wote waliohusika kwa njia moja au nyingine kukiporomosha chuo hicho.
We commit to ensure that all our problems are addressed early enough instead of being left to fester over time. Where there are leadership and governance challenges, we shall not hesitate to take prompt remedial action, starting with Moi University.
Kwa upande wao, wanafunzi walishabikia hatua ya kufunguliwa kwa chuo hicho.
It has been a great pleasure today that now the classes are back.
It's not been easy. We've been here, going back home, coming back to school. But finally, we are sure that you're going to start classes on Monday. We want to thank the government and the students for being patient up to this time. Thank you.
Kutiwa saini kwa makubaliano hayo ni afueni kubwa kwa wanafunzi wa chuo hiki cha Moi, haswa wanafunzi wa mwaka wa kwanza ambao hawajawahi kuhudhuria darasa hata moja tangu walipojiunga na chuo hiki yapata miezi 3 iliyopita. Steve Keter, NTV, nikiwa Kesses, kaunti ya Uasin Gishu.